Sababu ya hii aya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameenda kunywa asali kwa mkewe Mariatul Qibtiyya. Alipokuwa ameenda kunywa asali kwake, Mtume alikuwa anapenda sana asali. Mama Aisha anasema fatawatatu ana wa Hafsa ala ayatina dakhala alaiha faltaqul akalta almaghafira inni ajidu minka riha almaghafiri. Mama Aisha kumbe walipanga dili yeye na Hafsa, wote wake wa Mtume walikubaliana kwamba Hafsa, Mtume akija kwako mwambie umekula vitunguu, na mimi Mtume akija kwangu nitamwambia Mtume umekula vitunguu, mdomo wako mboni unanuka kitunguu. Hawa ni wake wa Mtume, ndio ujue kwamba wanawake vitimbi vyao sio wanawake sisi au wanawake wetu sisi tu, mama zetu, dada zetu, tangu mwanzo huko walivyopanga hii mbinu. Mtume akaja. Alipokuja Mtume akaingia kwa Aisha. Aisha akamwambia, Mtume, mbona mimi nasikia harufu yako umekula vitunguu? Mtume akasema hapana, inni sharibtu asalan inda Zainaba, mbona mimi nimekunywa asali kwa Zainabu, nimekunywa asali na nikakaa huko huko, halafu ndo nimetoka nimekuja hapa. Hapana, umekula kitunguu. Kwa sababu Mtume alikuwa hapendi harufu yoyote ya kunuka kitunguu, sijui tango, sijui nini. Kwa hiyo ni mpango maalum uliokuwa ameuweka yeye na Hafsa, na wote ni watoto wa maswahaba wakubwa. Aisha ni mtoto wa Abubakar, Hafsa ni mtoto wa Sayyidina Umar. Mtume ikabidi akashindwa hoja, akamwambia hapana, mimi nimekunywa asali, lakini kama mnaniambia nimekula kitunguu, vitunguu, falan auda lahu fahalafa, sitokunywa tena asali, na akaapa kwamba sitokunywa tena asali. Ndio hiyo aya ya ayuha nabiyu lima tuharimu ma ahalla Allahu lak. Kwa nini Mungu, kwa nini Muhammad unaharamisha asali ambayo Mungu ameisema ni halali? Tabtaghi mardata azwajik, unatafuta radhi za wake zako. Kumbe Mtume alikuwa hajafanya makusudi, isipokuwa zile mbinu zao, ujanja wao Hafsa na Aisha wakamtoa katika msimamo. Mtume baada ya kujua kusamehe wakati una uwezo wa kuadhibu, aya inaendelea, tabtaghi mardata azwajika wallahu maulakum wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi. Mama Aisha alipomwambia Hafsa, baada ya Mtume kumwambia Mama Aisha kwamba wewe kumbe muongo, mmepanga mbinu wewe na Hafsa. Mama Aisha akatoka akaenda kumwambia Hafsa, bana we, ili dili letu, jambo letu Mtume kalistukia, amejua kwamba tumepanga mbinu, kaambiwa wahi, Mungu kaambia Jibril, Jibril kamwambia Mtume, tumekwisha. Baadaye Mungu anasemaje? Falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi, hapa arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Mtume alimuita Aisha na Hafsa akawasema, kwa nini mmefanya jambo hili? Mnajua jambo la uzushi halifai, kwa nini mnaongopa? Nyinyi ni wake wa maswahaba wakubwa, kwa nini mnapanga mbinu za uongo? Lakini Mtume, Qur'ani inasema arafa ba'dahu, alimsema baadhi, wa a'rada an ba'd, hajamlaumu moja kwa moja akamsema mpaka mwisho wa maneno. Ndio kipengele chetu hapo, arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Maana yake Mtume alimlaumu Aisha na Hafsa kwa tukio lao baya, lakini hajamaliza hasira moja kwa moja, kuonesha kwamba alikuwa na uwezo wa kumaliza hasira moja kwa moja, kuwananga, kuwasema, ikibidi kuwaombea dua, kuwashtaki kwa Mungu, lakini akawasema kidogo, alafu mengine akawaachia. Ataghafulu min shiyamil kiram, kuonesha kwamba kusamehe ndo sifa ya watu wema. Ndo darsa hapo. Na wewe hata kama mtu amekosea, unammiliki mkeo, mwanao, mfanyakazi wako, mwajiriwa wako, Ukitaka kumsema basi mseme kwa hikma. Ametoka hajakuaga mkeo juzi, unajua mke wangu hajaniaga, ndio maana darasa fundisho lake. Basi wewe unatulia kimya, hajaniaga juzi, unasubiri siku nyingine ya pili, siku ya tatu, hajaniaga. Mke wangu njoo, bana wewe unajua wewe hujaniaga siku fulani, unakumbuka? Nilikuwa sijakuaga mme wangu kadha kadha kadha. Siku ile makusudi sio kwamba nilikuwa sijui hujaniaga, isipokuwa nilikuwa nimemezea. Leo nimeamua nikuite nikwambie, sio kwamba nataka nikuseme leo. Na yeye anajua kumbe mme wangu hana bifu, hana dukuduku, hana nongwa. Kumbe ni mtu ambaye kwamba wakumezea. Ndio aya inafundisha hivyo. Lakini sio akikosea mara moja ndio hapo hapo kama vile unasubiri mtego umnase. Haimo hiyo. Basi utampata mara nyingi sana kutokana na maumbile yao na alivyowaumba Allah, kwa sababu ni watu wa kutereza tereza. Kwa hiyo kipengele hiki ukikiangalia maana yake kinafundisha, Mwenyezi Mungu anatufundisha kusamehe wakati uwezo unao wa kutoa adhabu ni imani ya hali ya juu, tena unapata thawabu kubwa. Man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunafidhahu da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyamati hatta yukhayyirahu min al-huri al-aini ma sha'a. Mtume anasema mtu amekuudhi, amekukera, unammudu, si mfanyakazi wako. Bana toka kazini bana, usinisumbue bana. Kwani hakuna wafanyakazi wengine? Wapo, nao wana degree kama yako, na wapo watu wanatafuta kazi na wao kama wewe, si uwezo nao, si bosi. Lakini ukasema hapana, mimi nasamee kwa ajili ya nani? Allah. Wala sio uzezeta na wala sio ubwege. Nasamehe kwa ajili ya Allah. Mtume anasema man kadhama ghaidhan, mtu ambaye kwamba ameficha hasira akaimeza, wa huwa qadirun ala an yunafidhahu, anao uwezo wa ile hasira kuitoa, kumpiga, kumsema, kumfukuza kwenye ajira yake. Malipo yake nini? Mtume anasema daahu Allahu subhanahu wa ta'ala ala ruusi alkhalaiq, mbele ya watu, mbele ya viumbe siku ya kiyama Mungu atamwita njoo fulani, ili watu wajue sharafu na daraja ya huyu mtu. Sio duniani, maana yake sharafu yake hapa duniani kusamehe, kwa sababu ukisamehe Mwenyezi Mungu anakuzidishia nafasi ya cheo. Kwa watu tuonekana bwege, lakini unaposamehe kwamba mimi nimesamehe kwa ajili ya nini? Sio kwa ajili niambiwe mimi najua sana kusamehe, mimi mpole. Mimi nasamehe kwa ajili ya huyu Allah. Allah sifa yake kubwa ni kusamehe. Midhambi tunayoifanya, maasi tunayoyafanya, maovu tunayoyafanya, mabaya tunayoyatenda, siri siri tukiwa nyumbani, siri siri kama tukiwa maofisini, siri siri kama tukitoka nje ya majumba yetu, na yale madhambi ya dhahir. Lakini Mungu amenyamaza kimya, sio kwamba hajui. Sifa yake Mungu ni kusamehe, na kusamehe kwake anasamehe hapa na mpaka siku ya kiyama kuna baadhi ya watu atawasamehe. Ni sifa ambayo inatakiwa muumini ajipambe nayo. Mwenyezi Mungu atamwita huyu mtu siku ya kiyama ambaye amesamehe wakati anao uwezo wa kutoa adhabu, ala ruusil khalaiq, mbele ya watu, khalafu hata yukhayyirahu min alhuri alaini ma shaa, alafu atamwambia haya, chagua unayemtaka wewe katika mahuru laini wa peponi. Alichokifanya ni kitu gani? Ni kusamehe, hakuna jambo jingine. Mtu kakudhulumu, mtu amechukua haki yako, mtu amekuonea, mtu kakunyanyasa, mtu kakutukana, mtu kakusema vibaya, kakusengenya, na ukajua mimi fulani ananisema vibaya na ananitukana. Jazakallahu khair. Unachofanya wewe, una uwezo wa kumkabil au una uwezo wa kumpelekea watu. Namdai mimi yule, nina mwaka wa pili na mwaka wa tatu, namdai pesa yangu kiasi kadhaa. Hebu hili jambo lichukulie, lifanye kwamba mimi natanguliza sadaka kwa Mungu.
Alafu kitaharibika kitu gani? Alafu yule Allah ndo atajua atakulipa nini. Idha kana yaumul qiyamati nada munadin aina alafuna. Siku ya kiyama Mungu, yani hizi ni special maksudi kwa mtu ambaye kwamba amevumilia hili tatizo. Ni tatizo gumu, alafu tatizo sio ambalo liko katika macho, tatizo la moyoni linauma. Wewe mtu amekufanyia jambo, mtu amekudhulumu pesa yako, alafu unao uwezo wa kumkabili unamsamehe. Kidunia dunia tuonekana yule zoba yule hana lolote yule. Hapana. Lakini kimungu Mungu wewe unarundika thawabu na thawabu na thawabu na thawabu, milima ya thawabu. Aina alafuna. Mwenyezi Mungu atamwambia malaika, hebu waambie hao, ita, piga makelele waite. Aina alafuna, wako wapi wale waliokuwa na sifa ya kusamehe? Wako wapi wale ambao waliokuwa kazi yao duniani kuwasamehe wenzao? Watasimama, wataambiwaje? Wa huqqa ala kulli mri'in muslimin idha afa an yadkhula aljannata, na ni haki inastahiki kila mtu aliyesamehe. Kama ndio mlikuwa mna sifa hiyo, wataambiwa kila mtu aliyesamehe na mlikuwa mna sifa hiyo, haki yake huyu mtu kuingia ndani ya pepo ni kusamehe. Kuna thawabu na malipo ambayo yanayopatikana kwa sababu ya moyo. Yani kuna ibada ndani ya moyo na kuna ibada kwenye viungo hivi. Ibada ndani ya moyo ina malipo makubwa zaidi, alafu inataka subira zaidi. Kiburi moyoni, sio mkononi. Kiburi moyoni, fulani jeuri, fulani kiburi, fulani anadharau watu. Wapi? Moyoni. Utamjuaje kama anadharau? Kwa sababu ya sura yake, labda ndo alivyoumbwa kwa sababu ya upole wake, labda ndo alivyo kwa sababu ya upweke wake. Mungu ndo ameumba hivyo, amemuumba ipo hivyo. Lakini kwenye moyo kiburi, dharau, ria, kufanya mambo kwa ajili ya watu wakuone. Kusamehe ni moyo, ibada ambayo kwamba inayopatikana ndani ya moyo. Hata unapomsamehe mwenzako, maana yake ndio hiyo, man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Wapi? Kwenye moyo unasamehe hapa. Mungu aliposema kwenye Qur'ani, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaidha. Hajatosheka, alafu akasema wal 'afina 'anil nas. Wal kadhimina al ghaidha maana yake nini? Kadhimina al ghaidha maana yake mtu amekuudhi, unamezea, mnasema unaminya. Mwache bana, mwache bana, mwache bana. Wewe huo ujinga wewe, anakushinda yule wewe. Hapana, mwache bana, mwache, mwache. Alafu Mungu akasema tena wal afina anin nas. Umeona hiyo? Kwani kusema wal kadhimina al ghaidha, mtu unaposema hasira zako ukazituliza, achana naye bana, si ndio ushasamee? Lakini kwa nini Mungu aseme tena wal afina anin nas? Maana yake wal afina anin nas, usamehe kutoka moyoni. Kairudia tena mara ya pili. Yaani usiseme nimemsamehe alafu ukitoka pale unaenda pembeni unamsema vibaya. Si fulani yule. Yule ambaye amenidhulumu mara mbili yule. Amenitapeli mara tatu yule. Si fulani yule. Yule bana na moja mbili tatu. Wewe bado hujasamehe. Bado. Upo katika walkadhimina alghaidh walafina anin nas bado. Hii walafina anin nas ndio inayotakiwa. Ukisamehe umesamehe moja kwa moja. Si umesamehe. Ukikutana naye assalamu alaikum. Umesamehe. Na yeye akikutolea asalamu alaikum, alaikum salam. Si umesamehe? Eh bana, nina haja moja mbili tatu, nina shida. Bana njoo chukua. Eh bana, mimi leo nina shughuli moja mbili tatu, na kuomba uhudhurie katika shughuli yangu, katika jambo langu. Si umesamehe? Utakwenda. Ndio alafina anin nas. Maana yake kwa moyo safi kabisa. Ni maradhi ambayo kwamba yameenea na yamezagaa kwa watu wengi. Wengine mpaka wanaapizana. Kosa dogo tu, huenda ni sababu labda mirathi tu, urithi. Wanaapizana, usisogee wewe kwenye jeneza langu, na ukisogea wewe nitasimama. Utasimama wapi? Wewe ushakufa. Wewe utasimama vipi na ushakufa? Una roho? Eh? Ni ukhabithi tu, ufedhuli, ubaradhuli. Muislamu aliyokuwa ana imani lazima awe na sifa hii ya kusamehe.
Moyo wake unakuwa msafi, moyo wake hauwi na madudu madudu, maradhi maradhi. Kakuudhi mtu unamsamehe, na kusamehe kwako unaweka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukali sio kupigana mieleka. Kupigana mieleka, kudondashana chini sio babe ule. Sijui unamejazia, sijui bouncer, sio babe. Ukali, ubabe, mtu amekuudhi ukavumilia katika moyo wako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.